Sana utambuzi wa mtu mmoja mmoja ili kutambua wachimbaji wake, inamtaka mtu amiliki akaunti moja, kwa sababu duniani watu wameenda mbali sana, teknolojia inakuwa wanapandikiza hadi roboti kuweza kufanya mine. Sasa hii project sio ya kubeza, hii project sio ya utani, hii project ni really project ambayo inalenga maisha ya watu. Hivyo wanahitaji kila mtu anayejisajili kwenye Pi aweke dokumenti zake, na akishaziweka hawezi kutumia tena hizo dokumenti kwenye akaunti nyingine, zinagoma. Endapo akilazimisha kutumia, basi anatengeneza uhatari wa kuja kuharibu ya kwanza. Na ndio maana kwenye PI Network watu waliohusika kuuza Pi zao kwa bei ya vipipi, tuseme labda wewe labda umedanganyika, Pi unaiuza kwa $10 kila Pi moja au $1 kila Pi moja. Kwa hiyo endapo ukifanya transaction ya Pi kuanzia Pi moja na kuendelea, akaunti yako itakuwa bani, manake watakuja kuifunga. Na mpaka sasa kuna watu ambao tayari wameshafungiwa Pi zao, hawawezi kutumia kabisa, wamelazimika kutafuta vitambulisho vya watu wengine na kufungua akaunti nyingine. Kwa hiyo Pi iko serious, inaenda kutoa huduma. Lakini swali la pili, hilo ni la kwanza, natumai nimekujibu vizuri. Tuko pamoja?
Ya, ndio.
Ya, swali la pili, hakikisha wale watu ambao unawalika kwenye saiko yako, tuseme labda linki yako, hakikisha wale watu unawapa elimu kidogo, wajue umuhimu wa nini wa sarafu mtandao na revolution ya fedha, lengo haswa ili wawe active katika nini, katika kufuatilia.
Ya, tuko pamoja.
Lakini PI Network haenda mbali sana kwenye mkataba ama white paper ambayo wa mradi wenyewe eleza watu wote ambao wanajishughulisha na uchimbaji wajaribu kuwa na mawasiliano na watu wanaochimba. Lengo ni kuzidi kupeana maarifa. Kwenye hii presentation ambayo nimeiandaa, nimeandaa kutokana na white paper the way inavyo present mradi wetu. Kwa hiyo unapowapa link hakikisha unawapeleka kwenye group sahihi ili waendelee kupata update, lakini bado na elimu mbalimbali. Hawawezi kuacha kuchimba kutokana na elimu ambazo kutolewa. Ya, natumai hapo umenielewa vizuri.
Asante sana kiongozi, nimekuelewa.
Kwa asilimia fulani ikifanyika migration kama watu wameduaa hawachimbi wamesimama tu kwanza Pi zako zitapungua. Labda ulikuwa unapata Pi mbili kwa siku au Pi moja ukizingatia na sasa hivi rate ya uchimbaji imeshashuka, yani imeshuka iko chini ya hatari, sio kama zamani kipindi tunachimba mwaka jana au kila mwezi Pi uwe nashuka thamani. Mpaka sasa tunaelekea thamani ndogo sana ya uchimbaji na wasipochimba sasa wakawa tu wamesimama, basi rate yako ya uchimbaji inapungua sana, na hata kipindi zikija kumigrate basi zitamigrate na zingine zitabaki kutokana na mapungufu ambayo yamejitokeza. Lakini kwa wale wachimbaji ambao wanachimba kuna kitu kinaitwa security cycle. Kile kitu ni cha kuzingatia sana unapoenda kumweka mtu pale. Kwanza ile pale itakuja kusaidia, security cycle inakuja kusaidia baadaye, aidha kwa mtu ambaye ana changamoto, amepoteza akaunti yake inatumika au ameibiwa simu, lolote linaweza likatokea kwenye maisha, aidha umeondoka, familia yako hajui. Sasa ili kuconfirm kwamba wewe uliwahi kuchimba, wale watu watano natakiwa wewe wakufahamu na wewe wafahamu, ili familia kesho kutwa ije wasaidie wasaidike kupitia ile security cycle, wale watu watano. Kwa wale nao pia ni muhimu sana. Ya, natumai nimetoa maelezo kupitiliza mpaka na swali lenyewe. Asante sana.
Shukrani, shukrani kiongozi, asante sana kwa majibu mazuri. Lakini kuna swali lingine tu la nyongeza, ni naomba tu kiongozi Mr. Kasunzu utanisamehe kwa dakika moja tu. Kuna wale wa viongozi ambao wanakuwa wanaitwa validator, yani wanaruhusu zile Pi. Unakuta kuna mtu mmoja, yes, wana validate zile Pi, yani wana validate KYC, wanaenda kwenye KYC wanakuwa ni validator. Ya, wanafanyaje zile P, yani mtu wanaruhusu kuangalia, je, hizi zina qualify, then wanapitisha zile validation, ni kama vile kufanya KYC. Swali lilikuwa ni kwamba kuna mmoja alinionyesha kwamba yeye ni tayari ni validator, lakini tangu amefanya amepata watu kama 200 na point.
Lakini kuna Pi ambazo zinatakiwa zionekane pale kwamba ameweza kuzipata. Kwa mpaka sasa ananiambia hazionekani kwamba zinakuja au ni mpaka update zifanyike then ndio zitakuja kutokea hizo Pi, au the way forward ni nini hasa? Asante kiongozi. Hilo swali limekuwa kama ni la technical zaidi, lakini naomba tu majibu yako.
Asante sana, asante sana. Swali lako ni zuri sana na linahitaji ufafanuzi wa kutosha. Wale watu wote ambao wanafanya validator kwa maana waliojisajili kuhakiki vitambulisho vya wachimbaji duniani. Kwa hiyo mfumo wenyewe ndo unapanga uvalidate mtu kutoka taifa fulani kulingana na wewe eneo husika, labda huko Tanzania utaletewa watu wa Kenya, utaletewa watu wa Zambia, Afrika, South Africa na hata Nigeria, lakini unaweza wakaenda mbali sana wakakuletea vitambulisho mpaka Botswana. Kwa hiyo wewe utakapokuwa unafanya validator, kuna point ambazo utazipata kama reward za Pi, na hizo Pi watakuja kuanza kuzilipa, ila kwa sasa yeye ana uwezo wa kuzisoma labda amevalidate watu wangapi, kwa hiyo atakuwa na kiwango kadhaa, na kila baada ya watu watano wameeleza kabisa kwamba atalipwa Pi kiasi fulani. Hiyo zile Pi za watu waliofanya validator kwa sasa hazijaanza kulipwa, japokuwa wameeleza watakuja kulipa Pi za zawadi. Kwa hiyo ndio maana wapo sasa hivi kutuhamasisha kwenye dashboard zetu tujaribu kuwashirikisha watu natumai pia nijibu kutokana na uelewa wangu, lakini pia naomba nimkaribishe Kibona kama ana majibu ya kuongezea basi aweze. Asante sana, karibu Dr. Kibona.
Asante na shukuru, majibu yanafanana na nisiongeze zaidi. Pembeni tu kwa kunyumbulisha upande wa pili wenye rangi nyingine ni kwamba Open Mainnet, hiki kipindi tulichonacho kinaitwa kimefungwa, enclosed mainnet. Ule ukuta wa moto unapoondoka, kinakuja kipindi cha kufunguliwa. Gereza lililopo leo mpaka kukaitwa enclosed mainnet ni kwa kuwa wallet yetu haiwezi kushirikiana na wallet zilizoko nje. Kikija kipindi cha ufunguzi, wallet ile itaruhusiwa kushiriki na wallet za nje, Trust Wallet huku na kule. Ndo kipindi hata ile Stellar Consensus Protocol itaanza kufanya kazi sawa sawa na wallet zingine za nje. Wakati huo tutakuwa tayari, kwa kuwa wameshatutengenezea dirisha. Alikuweko zamani, limetengenezwa mwishoni mwa mwaka jana. Ukiziangalia Pi zako katika makundi matatu zilizokwisha kwenda kwenye migration, unaziona migrated to wallet. Katikati, kundi la katikati, unapoangalia penye ile ile mainnet information, hapo chini kuna lockup, hapo chini kuna checklist, hapo juu yake lazima uone hizo vyumba vitatu. Cha katikati ambacho ni transferable balance. Hiki siku hizi walishaweka chumba kinaitwa convert. Punde tu tutajulishwa semina namna ya kuziconvert manually, unazihamisha. Kwa kuwa tutakuja kuzihamisha manually, walishapanga utaratibu, zinajichuja zenyewe kama mwenzetu alivyokwisha kujibu. Ndugu zetu wote wanaosuasua mabackslider na nani na nani, Pi zao na zetu ni makundi makubwa ya bonus, zipo kwenye unverified balance. Zinapoiva zingine zinakomaa, zinakuwa matured, kuwa ni zangu mimi, zinahamia katikati. Ndiyo maana zinazokuja katikati zinakuja kwa tabu kweli, zinakuja kwa namna ambayo kama ni maji yamebanwa sana, ni matone. Zile ndo za kwako ambazo muda wowote migration ya pili ikitokea, hizi ndizo zitaongozana kuungana na zile za kwanza. Ukikaza sana kuwasaidia ndugu zako wengi, kama alivyoshauri mjumbe, ametueleza vizuri zaidi. Tuna watu wanasuasua, washakata tamaa. Sasa wale wakihamasika zaidi, unaanza kupata nyingi zinahama, zinajichuja zaidi kuja kwenye transferable balance kutoka kwenye unverified balance.
Tulio na wengi wanaosuasua wako 50, wana maini 10 tu. Unakuta transferable balance zinazaliana kwa tabu mno. Zile zinazozaliana kwa tabu ndio tegemeo lako. Hapa tunahitaji kuwasaidia ndugu zetu. Lengo lote hili, kibano chote hiki ni kuonyesha kuwa bure hii iliyokuja unatumwa tu kumshirikisha nduguyo. Ndugu wengi ni wagumu, hawawezi kuelewa. Kwa hivyo kazana kumsaidia, kwa maana ya kwamba tutajirike wote. Lengo la Pi ni kutuinua wote duniani, ndiyo lengo la Pi. Mkumbuke hiki si mbaya nikikigusia, nilishakifundisha sana kwenye historia. Wakati wa kuzama meli ya Titanic, mgogoro ulikuja kwa sababu dunia ilikuwa inaanza rasmi kujenga benki kuu ya kwanza duniani inaitwa Federal Reserve Bank, iko kule Marekani. Walipowaita wataalamu matajiri wazuri, wakiwemo hawa wenye ma BP, wakiwemo wakina Caltex, wote hawa kutoka British Petroleum walikuwa wasumbufu sana, wagumu mno, wakina Jacob Astor na wenzao. Bahati mbaya wawili hawa wengine wanaoendelea na shares za BP siku hizi zinaitwa Puma, Caltex, hawa walinusurika, wapo wakina JP Morgan na wengine. Lakini kule nyuma wapinzani wakina Jacob Astor walishika hela nyingi, dunia ikasema wana manoti mengi yangetusaidia. Wakikataa, ndio chanzo cha kualika uzinduzi wa meli ya Titanic, wakawazamisha pamoja. Kwa nini? Ni kwa sababu pesa hizi si zetu. Ukishika manoti mengi siyo yako. Ndio maana ukiyapeleka tu benki, akawekwa mlinzi pale na bunduki, nenda saa 2 kachukue zile hela usiku, utakamatwa kama mwizi, utakimbia, na wakati uliweka mchana, sio zako. Sasa dunia ikaja ili tupate pesa yetu, tumiliki pesa yetu, yaani uitawale masaa yote pesa ya kwako. Dunia imekuja na jambo jipya ambalo viongozi wengi wa dunia hawako mstari wa mbele. Tusitarajie kwamba kwa nini wasiitikie haraka, tunawanyang'anya tonge milele. Bahati nzuri tu baadhi ya mataifa makubwa yamegundua kuwa yalishayumba kiuchumi. Kama yatakaa nyuma ya halaiki inayohamasisha Pi Pi na kupiga debe, humkini yakainukia humo na yenyewe yakaondokana na aibu ya anguko la uchumi. Safari imeanza. Ndugu zetu tuwaone kuwa ni wa thamani mno, maana kilio chao baadaye ni kikubwa kuliko kusumbuana nao sasa hivi, kualika na kuwapa subira ya kuendelea kumaini. Tusikate tamaa, kesho sio mbali, tunaingia open mainnet. Asante.
Asante. Na mimi pia nina swali, na maswali kama mawili hivi kama sio matatu, Mungu akisaidia.
Karibu sana.
Umeona? Asante. Nataka kujua swali la kwanza, mzee pale kipindi anaelezea alisema kwamba Satoshi Nakamoto yupo nyuma ya Pi. Nataka kujua mlimjuaje kama huyu ndio Satoshi Nakamoto wakati dunia nzima haijui mpaka sasa Satoshi Nakamoto ni nani? Swali langu la pili ni kwamba kwa nini hii blockchain ya Pi ina muda mrefu sana inafanya kazi tokea 2018 mpaka leo, lakini inapoteza sifa za blockchain. Sioni kama vile sifa za blockchain, kwa sababu blockchain sifa zake kuu ni kwamba ni decentralized, ni transparent, umecheki? Na pia ya hizo ndo sifa kubwa za blockchain ambazo zimekuja ku revolutionize industry ya nini, ya technology. Decentralization ni kivipi? Kwamba maamuzi hayako centered kwa watu fulani tu, lakini sioni kama kuna governance token, labda watu fulani, labda watu wanaomiliki Pi wana uwezo wa kupiga kura kufanya maamuzi yoyote. Kama hapo mmesema kuna baadhi ya features zimeongezwa kwenye blockchain, lakini wanaoongeza ni watu fulani, nyie mnapokea tu. Sasa nashindwa kuelewa inakuwaje decentralized. Na kitu kingine ambacho nataka kuuliza, ambalo ni swali la tatu, mbona kama vile hii blockchain ina lack sana transparent? Kwa nini nyie mnaiamini wakati transparency hatuioni? Yani hatujui tokenomics, hatujui Pi ziko ngapi, Haijaandikwa kwenye mfumo. Kwa hiyo kama zipo kadhaa, ina maana kuna watu wana uwezo wa kuongeza, ni kusababisha inflation au deflation ya nini, ya market. Umeona, hatujui nani ana control ile price. Kwa nini mjadiliane nyie? Kwa nini market isiamue price ya nini, ya Pi kuingia kwenye nanili? Kwa nini demand na supply isiamue? Kwa nini watu wakae wakubaliane wakati ndio hivyo kama tulivyoona coin mama ya kwanza Bitcoin ilianza na price ya dola 0.04, lakini kadri demand yake ilivyokuwa inazidi kuongezeka kwenye soko, thamani yake inazidi kupanda, uhitaji wake unavyohitajika. Lakini nimesikia hapo kwamba kuna watu walikaa kikao wanajiuliza ingie na thamani ya dola ngapi. Okay, maswali yangu ni hayo. Satoshi Nakamoto mlimjuaje? Transparent na kwa nini sio decentralized?
Nikianza hapo nyuma, Satoshi Nakamoto hayuko nyuma ya Pi, ila waliomtengenezea Satoshi Nakamoto sarafu ndio wamiliki wa Pi, wakina Kokkalis na mke wake Stefan Chengdiao. Hawa ndio wako nyuma ya Pi. Wakati wanaandaa kile kitu, walikuwa tayari na njozi ya kuandaa tukio kubwa la ulimwengu mzima. Wakati lile liliandaliwa kwa ajili ya matajiri, wao walianza kuandaa kitu cha watu wote. Atajibu mwenzangu kuweka sawa pia huko mbele, ila si mbaya nikiongezea vitu atakavyoendelea kuviclarify zaidi, kwamba kwa nini wanaamua wachache na wanaongeza features wachache bila kushirikisha watu. Hao watu hata hawajui kinachoendelea. Wao wameletewa kitu ambacho njozi ya dunia imepanga kwamba hiki ndicho pekee kitakachowaokoa kutoka kwenye pesa walizozizoea. Sasa pesa ngeni hii itawapa uhuru zaidi wa kuitumia na kuimiliki. Sasa kwa kuwa hao wanaokwenda kuimiliki wengine hata ukiwauliza kompyuta wanakuuliza ni mwanaume au mwanamke. Ukiuliza email siku hizi ndio inasafirisha barua kuliko hiki, wanakuambia ni mnyama gani. Hao hawajui chochote, hawawezi kushirikishwa kuwekaweka features, isipokuwa wao ni wakuletewa kilichokamilika. Kisipokuwa na ukamilifu watakisusa, wamezoea cha kwao noti. Kwa hivyo wale wanasayansi kuonyesha kwamba wanafaa kukubalika duniani, kila wanachoona hiki kitahitajika, kila wanachoona, kwa mfano namna ya kuwapinyi watu ili nao kule waambiwe nendeni mkamaini, hakikuweko, wakajiongezea wenyewe huko, wanasema nenda kaminye hapa, alafu tayari kule watapata kengele wote, wakatupunguzia mzigo. Tulikuwa tunawasevusevu kwenye simu, unawapigia pigia simu huku na kule, sasa unawaping tu, alafu anakuambia ping success. Sasa vitu kama hivyo vinazidi kuturahisishia kazi, haviwezi kukaliwa kikao, kwa kuwa njozi tu ya kutengeneza sarafu ya kuokoa dunia ilikaa na wachache. Hata noti zinazotutesa leo na kutukandamiza zilikaliwa na wachache. Isipokaliwa na wachache wasomi wenye njozi ya kutuokoa, wachache wengine watakaa na mzigo wa kutulemea upya. Kwa hivyo tushukuru wachache hawa kwa hili. Mbona haiko transparent? Mbona hata idadi ni kama haijulikani? White paper imezielezea kati ya bilioni 100, ni bilioni 100 nafikiri, mtanikumbusha huko wanapojibu wataalamu, na kwamba 65 afadhali kwamba 65 zina kazi hii, 35 zina kazi hii.
Yeah, bilioni 100 ni bilioni 100.
Wamepanga vizuri, na katika 65 hii 10 zitategwa kwa kazi hii. Wamepanga vizuri kwenye white paper, kila kitu kiko wazi. Napenda huyu aliyeuliza, najua ameuliza vizuri kiufundi kwa faida ya wageni, wana maswali mengi mitaani. Kama kuna kitu kilicho wazi, kilicho peupe, very transparent kama kioo, ni Pi. Asante.
Yeah, lakini Takibora umeeleza vizuri.
God Listen Silver, unaweza ukananili uka okay.
Naomba niongezee kiongozi.
Samahani kiongozi, pia nilikuwa na swali na swali langu ni
Naomba niongezee kwanza. Subiri kwanza
okay, sawa.
Amalizie huyo wa kuongezea.
nieleze ni sasa ndugu zangu wa Tanzania, nafikiri humu ndani tunao crypto mentor na watu wenye uelewa mkubwa sana kuhusiana na blockchain pamoja na cryptocurrency. Tukirudi Bitcoin ilianzishwa kwa lengo la kutoa huduma, kununua bidhaa na kutoa huduma duniani.
Kama alivyoitambulisha pale Satoshi Nakamoto, electronic peer to peer cash system. Nafikiri hiyo ilieleza dhahiri kwamba ni fedha ya kimtandao kwa ajili ya kuleta kununua huduma na kununua bidhaa pia. Kwa hiyo haikuweza kukidhi vigezo vya kutoa huduma, ndio maana Bitcoin ikaja kugeuka kuwa asset. Na itambulike pia kunayo mamlaka ya fedha kimtandao ambayo inaitwa SEC. SEC ilinyanyua bendera kwa ajili ya kusimamisha Bitcoin isiende kutumika, na ndio maana Satoshi hajulikani mpaka leo. Wengi tunajiuliza kwa nini hajulikani, labda kwa usalama wake mwenyewe binafsi au kuna kitu gani? Kwa nini mmiliki wa Ethereum yeye anajulikana hajabuguziwa? Ni kwa sababu mamlaka ya SEC yaliingilia na kuweza kusimamisha kwamba isiende moja kwa moja kwenye matumizi mpaka itakapokidhi vigezo. Kwa sasa SEC tangaza, nafikiri mwezi wa 12 niliona hilo tangazo lao, walisema kwamba Bitcoin endapo ikikidhi vigezo, kwa sababu mwaka 2021 iliweza kufanya vizuri sana baadhi ya update kwenye blockchain, lakini bado hata kwenye community kwa maana huhitaji kwa kufanya trading na mambo mengine mengi tu ambayo yalidhihirisha watu kufanya payment kwa Bitcoin. Lakini sisi walipokuja kueleza wanatarajia sasa endapo ikifanya vizuri ndani ya huu mwaka na mwaka ujao, basi wanaweza kuiondolea. Lengo ni nini? Lengo ni kwamba kuna kitu kimoja pia ambacho ilisahau Bitcoin, nano your customer, kumtambua mtumiaji wa sarafu za kimtandao. Kumbuke Bitcoin mpaka sasa inatumika katika makundi mengi sana ambayo ya kihalifu yako kinyume na kuleta amani duniani. Lakini pamoja na yote imeleta chachu kubwa sana ya maendeleo duniani pia. Kwa hiyo mchango wake ni mkubwa sana kwenye hii dunia, lakini yapo machache ambayo yanaleta wa jamii katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo mengi ambayo tunatakiwa kuyatambua kulingana na teknolojia inavyozidi kukua, makosa yanabainika. Basi Pi imekuja na solution ya kila kitu. Kwa Pi ina wallet kama tatu. Wallet ya kwanza ni wallet ambayo tunafanya uchimbaji na kuweza kumigrate kwenda kukaa pale, lakini baada ya uzinduzi kutakuwa na wallet ya katikati unapofanya malipo kwenda kwenye kampuni tuseme labda kampuni labda ya iko Marekani kule au iko Tanzania, basi wewe kutokana na eneo ulipo, tuseme huko Tanzania, kutakuwa na wallet ambayo itaiwezesha nchi kama nchi kupata transaction. Na ndo maana kwenye Bitcoin imepata wapinzani wengi sana kwa sababu ya hiki kitu, watu wanawezaje kupata transaction kwa ujenzi wa nini, wa maendeleo ya jamii na taifa lao. Hivyo kwenye Pi kumeonyesha baadhi ya nchi zimeanza kujiingiza kama China. China imeweza kutoa certificate na kuruhusu Pi ianze kutumika mara moja ndani ya nchi hiyo. Lakini pia tumeshuhudia Uingereza, tumeshuhudia pia hata Marekani yenyewe, lakini hata SEC wao pia waliweza kushusha bendera yao mwaka jana, kwa sababu walizuia mwaka 2022 isiweze kuingia. Mwaka 2023 waliweza kufungua milango kwamba Pi Network inaweza kuendelea kutumika. Nashukuru sana kwa swali zuri, limenipa hisia na kulipeleka mbali namna gani naweza kudadavua kidogo. Asante sana, karibu.
Asante ndugu
Japo lakini I'm sorry, kuna namna ya kuuliza maswali. Huyu nani Godlisten Silver, Golden Silver manake anatakiwa amalizie, manake tusije tukamnanilia hapa tukamkatisha kama kuna kitu amelizika au hajalizika, kwa huwa anaruhusiwa kunanili ye mwenyewe kwamba ameshalizika au hajalizika, anaweza kaendelea kuuliza zaidi kabla hatujaanza na kuuliza mtu mwingine.
Ndio. Hello. Okay.
Golden Silver, utakuwa umesikia majibu ya walimu walivyojibu eh?
Ah, ya, nimesikia, nimeridhika.
Umelizika eh?
Mm.
Okay.
Hello.
Basi tuendelee na mwingine.
Na mimi
Asante, naomba kuuliza.
naomba na mimi kuuliza swali.
Yeah, karibu.
Hello.
Karibu.
Ndio, asante. Mimi naomba kuuliza kwa maana ya kwamba nimesikiliza maelezo hayo kwa muda mrefu na nawashukuru sana kwa kuleta hii channel. Mimi swali langu la msingi nauliza hapa kwa maana ya kwamba tunapambana sasa kupata GCV ya dola 314,159. Sasa mimi naanza kuuliza kwa maana hivi, je, hawa core team kwa pamoja tunapambana hivi duniani kote, kuna uwezekano Aina yoyote ile, kwa hiki tunachokizungumzia tunapigania kwamba GCV iwe dola 314,000. Je, core team wanaweza wakaja wakaamua tofauti na haya maamuzi ambao wanapambania kama?
Alois umeshamaliza? Naona mic yako kama vile imemutiwa na mtu.
Hivi ni Alois ndo alikuwa anaongea?
Alikuwa anaongea hapa Alois Charles.
Ah, yani nifikiri huyo jamaa anaitwa nani yule wa juu hapo, kumbe nilikuwa nimemute. Ngoja nimruhusu tena aongee. I'm sorry. Alois, unaweza ukaongea kama ndo ulikuwa unaongea. Alois Charles, ye? Sio? Alois Charles.
Alois, karibu, ila swali lako limeeleweka vizuri. Karibu tusikie kama uko online ili tuweze kujibu kwa faida yako na faida ya wengine. Nafikiri mtandao umemgomea, si
Lakini mic yake iko on, labda itakuwa ni network upande wa kwake.
ya huyu hapa akarejea. Karibu Alois.
Ninaomba kuuliza labda lile swali langu la kwanza kama limeeleweka, nilichokuwa nataka kujua kwamba tunapambana kwa sasa hivi GCV kwamba iwe katika dola 314,159. Mimi nataka kuelewa kwamba core team wanaweza kuja na maamuzi mengine tofauti, pamoja na kwamba iko hivyo, wanaweza wakaipandisha zaidi au wakaishusha zaidi. Hilo swali langu lilikuwa la kwanza. Lakini la pili najaribu kuona katika mawanda mapana kwa baadaye huku kulingana na jinsi tunavyojifunza, maana wengine ni wageni hivi ni itakuwa namna gani na ni jinsi gani ya kuweza kucontrol hii AML hii tunaita kwamba anti money laundering.
Okay.
Kama mtu atakuwa na own zaidi ya Pi labda 3,000, 4,000, kutakuwepo na mechanism gani ya kuweza kucontrol namna nyingine yoyote matumizi mabaya ya Pi? Asante.
Asante sana. Mimi naomba nitaanza na swali la kwanza, swali la pili nitamkaribisha kiongozi na kama kutakuwa na namna ya kuongezea basi tajitahidi kuongezea. Basi swali la kwanza linalenga kwamba umesema linalenga kufanya GCV eh? Kwa wanaweza kaja alafu sisi tumeamua tuseme dola 314,000 alafu wao wakaja na bei ya chini au ya juu zaidi. Ya lako lilikuwa linalenga hivyo. Sasa hili swali lako unajua maamuzi ya jamii ndiyo yenye nguvu. Sisi kama community ni jamii ambayo ina nguvu duniani. Kwa sasa hawa watu ambao wako active milioni 55 hawapo Tanzania tu tukazungumza sisi ni Watanzania tu. Tunao watu kutoka nchi mbalimbali zaidi ya nchi 100 na ambazo zinashiriki uchimbaji wa nini, uchimbaji wa sarafu hii ya Pi. Kwa hiyo sisi tumekuwa sauti moja na vikao vyetu vya kushinikiza open mainnet iweze kutokea hivi karibuni vimekuwa vikifanyika mara kwa mara, lakini tunaye Global Ambassador ambaye ndo GCV manager ambaye anatusaidia kupeleka maoni yetu kwa core team, na yeye pia ni moja ya washiriki wa uundaji wa sarafu ya mtandao. Ana kitengo cha kusimamia GCV ambayo tunaita leo ni Global Consensus Value. Yeye anasimamia upande wa bei sasa hivi. Kwa hiyo kutokana na maoni yetu ambayo tumekuwa tukiyatoa na update ambayo tumekuwa tukizipokea, hatuna matarajio kwamba Pi inaweza ikaja na bei ya chini zaidi. Kwa roadmap iliyokuwa imetoka, Pi inaweza ikaja na dola 314,000 baada ya uzinduzi, na baada ya muda mfupi, miezi miwili mitatu, ikakimbia mpaka thamani ya dola milioni 1. Umeona? Kwa hiyo hayo ndo maelezo ambayo tuliweza kurejeshewa baada ya kupitishwa hii bei mwaka jana, na roadmap ilipotoka basi ikatoka na haya maelezo kwamba itazinduliwa na dola nani 300,000 na baadaye itapanda thamani. Lakini kumbuka ni pamoja na core team waliongozana kwenda World Bank kwa ajili ya mazungumzo zaidi na World Bank Ilikuwa mwezi wa kwanza, wao walienda na price ya milioni 1 iweze kuanza nayo, lakini kwa sababu tuseme transaction ndani ya blockchain hazikuwa recorded za kwa wingi, basi kaja kwamba tuendelee kufanya transaction endapo sasa tukionekana sisi kama umma tumeshaipitisha ndani ya blockchain kwa kufanya transaction, kwa sababu transaction ndo zinaidhinisha sisi tumeamua bei gani, na sio kwa maneno tu labda kama tunavyoongea na nini. Na ndio maana sasa umeona tuna uhuru wa kufanya event maeneo mbalimbali tofauti na hapo ilipokuwa awali, kulingana na mfumo wa PI Network namna ulivyotengenezwa, lakini bado tunaendelea kuipa nguvu kwenye ekolojia yake ili iendelee kukomaa. Nafikiri hilo swali nimeweza kulifafanua vizuri sana majibu yake. Asante sana.
Nashukuru. Na mjumbe amenifurahisha kitu hapo ambacho nitaongeza kidogo tu kuhusu hii utakatishaji wa fedha. Watu wanamiliki Pi walifanya kazi kubwa ya kualika watu, wana bonus nyingi kupita kawaida. Pi halisi za kumaini kama kumaini, kila mtu duniani zilishapimwa kiwango. Hata wakati ule mining rate zilipokuwa zinazaliwa kwa wingi, walijua kiwango hiki mtu huyu anaweza kuwa nacho kwa kumaini msimu kadhaa. Ndio maana mahesabu ya kuviteremsha kila mwezi kila mwezi, ile mining rate kwao iko kwenye kiganja cha mkono kujua idadi ya mgawanyo wa Pi. Lakini kuna watu wamepata, wana vipaji vya kualika, si wavivu, si wachoyo. Halafu walioalika mpaka wale watu, kwa mfano nina mtu wa hapa Tanzania, nilipoenda kwenye mji wangu wa Tunduma, yeye alipojiunga ndani ya miezi michache tu mwishoni mwa mwaka jana, kufikia sasa hivi yeye akaalika mpaka watu 200. Alafu akajikuta ana Pi mpaka 2000 ndani ya miezi mitatu minne tu. Sasa watu kama hao wapo wanaomiliki Pi zaidi ya 5,000 kwenda 10,000 walioanza nyuma ya mwaka 2022. Hao watu nyingi zipo kwenye kundi la bonus. Ni nini kitawa control au kuwa monitor? Ndio swali la mlengwa. Hakuna atakayetumia pesa vibaya, hata akiwa chini ya magaidi atakuwa noted. Dunia ya leo hii ya tehama na pesa yake ni ya kitehama. Mfano mdogo, ukiwa na hii Binance, huyu jamaa aliyeweka visiwani hapo Malta, huyu si Mjapani huyu, mmiliki wa Binance, yani muasisi wa Binance, alipo katikati hapa alitangaza tena kwamba sasa Binance ya Marekani inajitegemea, ile Binance US.
China ni China.
Sasa ile ya Marekani wa serikali iliamua ijitegemea kwao, kwa sababu hii wanashindwa kuwakamata mabarazuri. Kwa hivyo wakaunda ya kwao ambayo wameweka kifaa fulani, jina limenitoka, kina traki kila coin iliyomo humo ndani. Ukienda wewe na Binance yako, hela zote zinanyakuliwa, unabaki sufuru, unatiwa hasara. Kwa hiyo ukifika, wameeleza tangu 2022 na 3 walikuwa wanatoa semina namna ya kuhamisha kutoka Binance.com ambayo ni Binance mama na kuingia Binance US ili ubaki salama na mali yako. Zikiingia tu pale, serikali inazikodolea macho, inaziona. Sasa kale kakifaa hakanyakui hela zote, kanajua kila coin inayozaliwa, hata zinazochemka ulizo hold zinaendelea kuzaliana, kenyewe kananyofoa kodi yake kwa hesabu iliyopangwa. Kwa hivyo kama huu utazalisha mabilioni, basi kodi itakuwa nyingi, mwenye mamilioni kodi kidogo, mwenye malaki kodi kidogo zaidi. Kwa hiyo maisha yao yakawa mazuri kwa namna ile ile. Sasa kwa namna hiyo wanatraki kila kitu. Ningeishia hapa.
Yeah, nadhani Alois umepata majibu mazuri eh?
Ndio. Ya, nimeridhika kiongozi, asante sana.
Okay, shukran. Jamani, naona kipindi tuweke time frame.
Kwamba ikifika saa 5:30 tunakifunga kipindi ili tusitumie muda mrefu sana. Kwa hiyo turuhusu maswali mengine alafu tujibu kwa ufupi zaidi ili tuhakikishe baadhi ya ambao hawajauliza maswali basi waulize kwa upana zaidi. Karibu kwa watu wengine tuulize maswali.
Asante.
Asante. Mimi na swali kidogo. Swali langu ni mtu anapokuwa amejisajili kwenye nani ile ya Pi, alafu baadaye akaja akapoteza nanili password zake, alafu baadaye tena akaja akasajili tena akarudia kwa kutumia laini nyingine, lakini akatumia majina yale yale, wakati huo alikuwa bado hajafanya KYC. Sijui hiyo imekaaje kwenye Pi huko.
Okay. Yeah.
Ende,
Asante sana, asante sana. Kwenye Pi Network nafikiri nimeeleza vizuri sana kipindi nasoma kule, na pia hili swali linaendana na mchangiaji mmoja ambaye aliweza kuuliza swali nikatoa ufafanuzi mzuri, lakini naomba kurejea pia hapo nyuma kwenye mradi wa Pi unapokuwa unajisajili, inaomba kwanza vitu viwili tu. Aidha kama unahitaji kutumia Facebook utatumia Facebook, lakini itakuomba uweke namba ya simu ya kwako ambayo ina umiliki wako, majina yako mwenyewe. Lakini baada ya hapo utatengeneza password yako mwenyewe. Endapo ukipoteza, basi kuna sehemu ukiingia ndani ya dashboard kwenye menu uta scroll kupeleka juu kwa chini, utakuta sehemu imeandikwa profile. Ukishafungua hapo utakutana na kitu kimeandikwa password update. Kwa hiyo wewe update password yako ambayo labda unataka utumie, basi utapata password mpya. Lakini huja update password, ufungua akaunti nyingine ukaja na majina mengi, kulikuwa linaeleza hivyo. Kwa hiyo wewe akaunti zako zote hizo mbili, kwanza, kitu cha kwanza unaziingiza kwenye hatari, alafu kitu cha pili kunao usimamizi wa KYC ambaye kuna roboti ambaye amewekwa pale kutoa miongozo namna gani unaweza kujaza zile taarifa, na endapo ukirudia kuweka taarifa zile zile, yule roboti hawezi kupitisha ule usajili. Labda kile kitambulisho ulikuwa bado hujakitumia, lakini kama ulikuwa umeshakitumia basi haiwezi kukubali kabisa. Ya, natumaini hapo nimekujibu vizuri kulingana na muda, naomba kuishia hapo. Asante sana. Ya, karibu mchangiaji uliyetoka kuuliza. Tunaomba kama una swali jingine uweze kumalizia ili wachangiaji wengine waruhusiwe. Karibu.
Nashukuru kwa mujibu wa maelezo, manake huyo ni downline wangu ambaye amefanya huo utaratibu, ila ni kwamba alikuwa bado hajatumia kitambulisho chochote, alikuwa ni kwenye hatua za awali. Nafikiri alikuja akafanya makosa hayo na baadaye akaamua kutengeneza akaunti nyingine, na tukawa hatujafanya process labda za kuweza kunanili kurestore password nyingine. Kwa hiyo nikawa nina mashaka na hilo, ndio maana nimeuliza swali, lakini kwa mujibu wa maelezo ulionipa yanajitosheleza. Ni kwamba labda kwa kuwa alikuwa hajatumia ile ID yake katika kuverify, bado hajapata notification ya KYC mpaka sasa hivi. Labda pengine tunaweza kujaribu kufuta pengine akaunti ya kwanza. Ni hiyo mafikirio yangu sasa.
Hapo cha kufikiria wewe msaidie tu jambo moja.
na nyongeza.
Yale majina ambayo alisajilia kwenye ile akaunti ya kwanza hataki kuyatumia kwenye hii akaunti nyingine. Hata kama akitumia basi ahakikishe hayo majina yanaendana kabisa na kitambulisho. Aidha unaitwa labda Emmanuel Masuka au Masunga. Kwa hiyo wewe weka Emmanuel Masunga kuendana na kitambulisho chako au Masuka vile vile, na hakikishe anajaza namba zake hizo za kitambulisho vizuri kwa usahihi na taarifa zake za msingi, kwa maana posta na vitu vingine ya. Lakini baada ya hapo nafikiri akisha pass KYC ata verify phone number. Kitu cha kwanza Phone number au Facebook. Akisha nani hapo aende katika checklist ambapo abonyeze hiyo menu ya Pi, aende katika mainnet alafu akatafute kwenye mainnet checklist. Baada ya hapo aangalie kipengele cha kwanza kinamtaka afanye download Pi browser, cha pili ata fungua wallet yake, na cha tatu ata confirm hiyo wallet, na cha nne atafanya lockup setting. Lockup setting weke kulingana na yeye labda 90% kwa muda wa miaka 3, mwaka mmoja, lakini vizuri zaidi kulingana na muda ulivyoenda, anahitaji kupata Pi nyingi, basi aweke miaka 3 kwa 90%, itamsaidia kuvuna Pi nyingi na kwa wakati. Kwa hiyo nafikiri hapo umenielewa vizuri.
Asante sana, nimekuelewa, nashukuru sana.
Asante.
Yeah, jamani, maswali mengine ili okay, karibu
Naruhusiwa?
Jamani, halo,
karibu.
Asante.
asante sana. Mimi nilikuwa na swali nitaka kuongezea kwa swali
Nilikuwa nina
Hapa kuna okay.
alilomaliza huyu bwana Maru hapo, nataka kuendana na swali lake kwamba mfano kuna vitu vile ambavyo vinanichanganya kati ya password na passphrase, kwa maana kwamba je, ni ipi ambayo ikipotea kuirudisha inakuwa ni changamoto? Je, ni hii passphrase au hata hii password pia? Maana mimi nikahisi kwamba password inatumika labda kama unataka kulog out akaunti yako uingie kwenye akaunti nyingine, hapo ndo unatumia password. Maana kwamba ukisahau password, kwa maana kwamba una uwezo wa kugenerate password mpya kwa kutumia kipengele cha forget, lakini passphrase kwa maana ile zikisha zile siku 14 ambazo unazopewa, kwa maana kwamba ile huwezi ukaipata tena. Sasa swali langu, je, hivi vitu vyote aidha hata password ukisahau pia inakuwa na athari kama unavyopoteza passphrase au hii hapa ikoje?
Okay, Dr. Kibona, nikupe nafasi uweze kujibu na wewe hapo.
Huyu ilikuwa inakatakata kwangu, kama nimemwelewa vizuri, kutofautisha aliyepoteza password na aliyepoteza passphrase ndio lengo lake.
Ya ndio lengo lake, ni maswali mepesi ya kawaida tu.
Aliyepoteza password hana haja ya kufungua akaunti nyingine, hahitaji kufungua akaunti nyingine. Baadaye wakati mchujo wa mwisho utakapokuwa unapita, wote hawa wengi watakuja kugundulika kwamba wana akaunti mbili, kwa kuwa option ya kurudisha password ipo. Kwa hiyo ni kuishughulikia password irudi. Yale yale yanayotukuta tunapokwenda Marekani kwenye maembasi ya Marekani, Japani na Uingereza ama Ulaya, Canada. Yaani kosa lako dogo linakufanya safari isiwepo. Yaani ni wafuatiliaji mno wa tumadoa tukoma sijui kitu gani kakituo. Hivi vitu kwenye Pi vitaangaliwa sana. Kwa hivyo wote waliofungua mara mbili tatu, kama alivyosema mjumbe wa kwanza, kama awamu ya mwisho imerekebisha vizuri na inaungana vizuri na vitambulisho, ibaki kesi ya typing error kwake yeye wakati anajiunga. Wanajua wengi wakati wanajiunga mambo ya mtandao haya, wengi ni wageni wa masuala ya mtandaoni, lakini kama vitambulisho vipo, vya kwanza ni vile vile, vya pili ameunda nyingine ni vile vile, wana ajenda moja tu kwamba alitaka kutengeneza akaunti mbili, isipokuwa wale wote waliokwisha kufanya makosa alafu wakalalamika pia kule support portal, akaeleza mimi ni Banya, lakini hapo niliandika bana nikakosea, ninaomba mliangalie shauri langu huko. Wanaanza kuliangalia kwamba jamani, huyu mtu ni Banya, kumbe yeye aliandika bana badala ya neno Banya. Wao kwa wao wanajadili na yule mtu, wanajua wanaongea na binadamu, lakini robot inakuwa tayari imeshatupia jalalani huko, binadamu wanaanza kulishughulikia upya, na ndio hao wanapewa nafasi ya kulisubmit. Kwa hiyo support portal tuifuatilie pia sana kule kwenye profile, unaingia kipengele cha support portal, ukikisoma kina matatizo mbalimbali ambayo yanaruhusiwa kusuluhishwa. Yakikukuta usiyafanye kimya kimya, pitia kule. Alafu kitu ambacho hata wao hawakiwezi ni hiki cha mambo ya custodial wallet.
Kwamba walishatengeneza mashine ambayo roboti halielewani na wao wala halikai nao vikao kuandaa passphrase. Lilishaandaa passphrase. Kwa hiyo wewe ukikiliki huko zitakazotokea huko yale maneno 24, wallet zingine maneno yako 12, kwa hii ya kwetu ya Pi yako 24. Hayo maneno wewe tu ndio unayeyajua. Yakipotea ni hasara yangu, naunda nyingine. Hapo ndo walitusaidia kwa kuwa ni mashine linaturuhusu kuunda nyingine kwa urahisi, ila umeshaingia hasara yote ya zamani na mali zako mle ndani yote yameshapotea hayo mali. Ni vizuri passphrase ikalindwa mno kuliko hata password. Password waweza kucreate nyingine kwa maana forget password, lakini hii passphrase tumepoteza moja kwa moja. Tuwe waangalifu, tuwasaidie wageni sana hayo maneno 24. Wakati fulani si dhambi ukiyatunza mahala ambapo hata akisema nimechanganyikiwa, unasema mbona tuliweka mahali fulani, itasaidia. Asante.
Kiongozi themanini, habari za saizi, shukrani kwa kipindi kizuri.
Ndio.
Mimi na swali dogo tu hapa, si swali si ushauri. Kuna downloader wangu mmoja aliniuliza anataka kumuunga mtu kwenye PI Network, lakini alimsajilia namba ya NIDA ila yeye ana kitambulisho cha mpiga kura. Je, anaweza akamsajilia? Sijajua baadaye kwa njia ya KYC hapo sijajua. Na chengine kwa mfano kwa nchi nyingine mfano kama nimeona kama China hivi kuna watoto wao huwa wananyoa na mining. Sijajua sisi kwa sisi hapa Tanzania, je, kwa mfano kama na mtoto wangu yuko chini ya miaka 5 nataka nimfanye na yeye awe kwenye hii program ya PI Network. Je, naweza nikamfungulia account? Najua kabisa kwa nchi yetu hapa mtoto haruhusiwi kuwa na namba ya simu. Maybe labda nimemsajilia mimi. Je, baada kutakuwa na shida yoyote? Labda kwa kutumia labda njia labda ya cheti cha kuzaliwa hivyo.
Okay.
Nilikuwa ni ushauri wangu na kuuliza tu jambo hilo tu dogo. Naona muda kama unaenda.
Yeah.
Shukrani sana.
Naona muda wetu zimebaki dakika 5. Swali lako ni kwamba una mtoto unataka amfungulie akaunti hizo, ushamfungulia. Naomba kutoa ufafanuzi kidogo kwenye swala kufungulia watoto akaunti. Mpaka sasa tumefikia nafasi nzuri sana Tanzania, lakini tumeona Wachina wao wanasubmit KYC za watoto wao ambao wameshafungulia akaunti. Jamani, wazungu wako serious sana na Wachina na mataifa ambayo yako kimya sana yanafanya mradi wetu wa Pi Network ni Marekani. Hawapigi kelele kama sisi mataifa ambayo tuseme kama China, mataifa mengine. Ukumbuke wao Marekani waliomba Pi iweze kuingia na dola milioni 1, lakini hawafanyi vitu kwa kujionyesha, wako very simple na wanafanya kumaini watoto na watu wazima, na ukamilisho wa KYC wanakamilisha kupitia cheti cha kuzaliwa kulingana labda taarifa zako, wewe unaitwa Emmanuel Warioba, basi kwa sababu wewe ni Emmanuel Warioba una mtoto wako, basi majina ya huyu mtoto anaitwa Evarini au anaitwa Victor, basi atatumia Victor Emmanuel Warioba kwa majina yanaonyesha wewe ni huyu ni mtoto wa nini, wa Emmanuel Warioba, basi KYC yake itapita kabisa. Kwa hiyo kwa sasa Tanzania tuliweza kutuma maombi kwa hotuba iliyofanyika hivi karibuni ya GCV country wa Tanzania kwa maana kuwakilisha bei yetu ya dola 314,000 ili kuweza kuongea kuwasilisha changamoto Umoja wa Mataifa kwa kwenda kwa moja ili tuweze kupata suluhisho. Kwa sasa nimeshuhudia hata kitambulisho cha mpiga kura kimeanza, baadhi ya watu wameanza kufaulu kitambulisho hicho kupitia kwenye mradi wetu, lakini mwanzo ilikuwa ni changamoto sana. Kwa hiyo tuendeleeni kumaini na tuwafungulie watoto wetu, tusiwanyime hizo nafasi wake zetu. Ni jambo zuri sana, kwa sababu hii ni hazina na hazina huwa haipungui. Kwa hiyo ni jambo zema tu tukaendelea kushare maarifa. Asante.
Asante, naombeni nipate kuuliza swali. Nilikuwa na swali moja. Mjumbe aliyotoka kuuliza swali huyu aliuliza swala la watoto ameeleza kwamba
Na nafikiri mjumbe aliye, ngoja kwanza, mjumbe aliyeuliza swali nimemjibu sahihi, amelizika na swali.
Alikuwa sijui ni nani
Ndiyo kiongozi, nimekusikiliza, lakini manake kwenye kumsajilia mtoto manake unaweza akatumia laini yangu niliyosajili mimi, alafu baadaye nimekuelewa vizuri zaidi, ila baadaye kwenye KYC ndio unaweza kutumia hiyo nani.
ya ukafungua hata ukamfungulia email hata password, nani email akatumia Facebook namba, usajili wake ukatumia Facebook.
Naruhusiwa kuendelea?
Ya, karibu sana.
Asante. Swali langu lilikuwa ni kidogo lifanane na mjumbe aliyopita kuhusiana na swala la kutumia aidha namba ya simu ambayo ndio kwa mfano mtu anayetakiwa kujisajili kwa kutumia namba ya simu. Mfano mtu ametumia, nimetumia mimi namba ya simu. Unajua sasa hivi Tanzania tuna mitandao mingi ya simu. Kwa mfano mimi nikatumia kitambulisho nimesajilia nacho namba yangu ya simu, labda ni Voda. Mwingine akatumia kitambulisho, yani namba ya simu imesajiliwa kwa kitambulisho changu kile kile, lakini ni mtandao mwingine katika mfumo wa Pi. Je, madhara yoyote na katika kuverify au kuverify phone number ameverify, lakini kimsingi ile namba anayotumia ni ya yule yule wa kwanza ambaye alitumia namba ya Voda. Sasa swali langu lilikuwa je, kutakuwa kuna interference yoyote kwenye upande tu wa namba ya simu, ila majina na taarifa nyingine zote ndani zinakuwa ni za mtu mwingine. Hilo ni swali la kwanza. Lakini swali lilikuwa ni kwenye upande wa KYC unakuta upliner alio downliner yeye bado hajapata KYC, lakini wale ma downliner wengine wote wamepata KYC. Je, hii inasababishwa na nini? Au ndio kigezo kwamba ni lazima wale downliner wote wamalize KYC ndo upliner apate, au kuna kingine? Lakini issue nyingine ilikuwa kwenye upande wa lockup.
Okay. Naona muda umeshaenda brother. Naomba Dr.
Okay, basi
Kibona ajibu maswali haya mawili au moja nitajibu. Dr.
sawa sawa.
na wewe uweze ku.
Okay. Masuala ya KYC na hata hilo tu la huyo downliner, masuala ya kutumia simu moja, kinachofuatiliwa kwa kina, simu ni ya nchi gani? Ni ya Tanzania. Hata kama ile simu kitambulisho kilichotumika wakati wa kusajili kule serikali ya Tanzania ni changu mimi. Maana nakuta tuna watu umewasajilia hata kama wana watoto watano, sita, saba, walikuwa naingia 18 hawana NIDA. Tanzania hii imekuwa nyuma sana, mambo ya NIDA imeanza juzi tu. Kwa hivyo hata watu wazima wengine wana namba ya NIDA, kwa lugha nyingine hawana NIDA hao wote hao nakuta vitambulisho wengi wanafunzi tumewasajilia kwa majina yetu, kwa maana ya NIDA yangu, ila yeye anapokwenda kuverify kule jina lake ndo linalotokea, maana jina ni Kalikwenda, na ni kweli ni Kalikwenda, ila waliposema lete kitambulisho nilimsajilia mimi ambaye ni Samson. Kwa hiyo wanasema ili hii simu iko mikononi mwa Samson wakati wa kufanya transaction, lakini mengine yote huku nje yanamtaja yeye, hata wakati wa M-Pesa yanamtaja yeye. Hivi vitu vimekubalika Tanzania majina mawili. Wakati wa kutumika halisi upande wa maonyesho ya kitambulisho ni namba ya fulani, wakati wa kutuma pesa ni jina fulani linakubalika. Sasa kwa core team wanahusikaje na hizi siri za serikali yetu? Core team inaposema huyu mtu kweli ni Kalikwenda na namba yake ni Kalikwenda, alafu anamkuta mwingine tena ni Kalikwenda, namba ni ya mwingine, alafu kitambulisho alichonacho kwa baadaye sasa amekipata, ila laini ya simu ni ya kwangu mimi, yeye kule ni cha kubanga. Hili linasuluhika. Niliwahi kuta mgogoro mahali fulani unaoonyesha kuwa kuna familia zaweza kutumia aina moja ya simu tu, moja tu, alafu majina ni watu wawili, watatu, wanne, watano tofauti, na bado wakakubalika kwa kuwa kwingine kule ni wao na vitambulisho vile ni vyao, ila wakati wa kuhorodi kukuoni hii simu walikuwa katika mazingira ambayo ni tofauti kabisa na hivi vitambulisho. Hawa wote Wengine ilionyesha KYC kuchelewa, walipotoa ripoti wakajua kwamba kumbe ni watu tofauti ambao mtu mmoja aliwasaidia kusajili namba zao za simu, halafu baadaye wakajimiliki na vitu vyao wenyewe. Pi inapita imewakuta wakiwa na simu halali za nchi zao, halafu bado majina siyo yao kule ndani, na nchi zao zinatambua hivyo, maisha yanaenda. Maana Tanzania inajua mtu mmoja hatumii simu tano, anatumia moja. Kwa hiyo hizi anawasaidia wenzake kwa sababu ya vibali zinakubalika, na kwa core timu vinakubalika.
Asante,
Safi sana.
Aisee, asante, asante sana, lakini naomba niingilie.
Kasonso, karibu sana.
Hiki kipindi kinaonyesha kiko hoti sana na kinaonyesha tu dalili ya kuto kuisha kwa sasa hivi, kwa sababu naona watu wengi wanahitaji wajue vitu vingi kuhusiana na hii Pi Network. Sasa nitaka labda ni mapendekezo au ombi kwa walimu husika wa leo. Mnaoneje tena tuje tuandae kipindi mahususi kinachoitwa MA ama Ask Me Anything, kama mtakuwa mko tayari, ili ikiwa ni kipindi cha kuuliza tu maswali pasipo kuelezea kwamba Pi Network ni nini, tuanzie moja kwa moja ama kwamba watu waulizage maswali na muwe mnawajibu. Sijui kama nitakuwa niko sahihi, na tukiongea napo sana tutawachosha walimu, kwa sababu wenyewe wameanza muda mrefu, kuna wengine ndo wamejoin sasa hivi, kwa hiyo kidogo inakuwa inaleta uchovu kwa walimu wetu.
Wazo zuri.
Sijui kama nitakuwa ni wazo zuri, ila nilikuwa natoa tu mapendekezo. Kama mnaona inafaa kuendelea sawa, kama mnataka tufunge kipindi ni sawa.
Wazo langu nami ni hilo hilo,
nafikiri tuendelee.
Inafaa kiongozi,
ni wazo zuri.
Ndio
inafaa, na ikiwezekana tufanye hata next week muda kama leo.
ya kwao tufanye MA, maana hapa kuna watu kumbe watu wanahitaji wajue watu hii mambo ya Pi Network I say. Na mimi nilichukua kipindi cha kwanza, sasa kinaonekana kiko moto zaidi, watu wanataka kujua vitu vingi, na hiki kitu ndo kinakuwa kitu kizuri zaidi, ili tuwape watu wetu ufahamu zaidi, wajue zaidi kuhusu Pi Network. Yeah. Sasa kama ndo hivyo basi nitoe tunaita closing remark. Tutaanza na Dr. Kibona alafu tunaanzia dakika 2 tu. Dr. Kibona dakika 2 closing remark, kwamba nisikie watu wajipange na huu mradi sambamba na ile na nani Dr. no, I'm sorry, nani Doto Matondo na ongea dakika 2. Karibu Kibona dakika 2, alafu Matondo dakika 2 tu, ile kwa ajili ya nini tunaita closing remark.
Asante, nashukuru mapayonia, watu tulio safarini katika jahazi hili au meli ya kwenda ulimwengu mwingine. Na ujua kihistoria nilivyousoma unaitwa millennium. Dunia inapojipanga kutekeleza kauli zilizoko kwenye sarafu moja, kwenye noti ya dola moja ya Marekani. Dola ile ukiiangalia ina picha ya rais wa kwanza duniani George Washington. Ukiigeuza ile pesa ina pembe tatu ya piramidi yenye jicho la binadamu. Hiki ndicho kituko dunia iliyoifanya, kipo kwenye pesa ya pale. Walipanga, walijua kwamba dunia inakokwenda baada ya miaka ya 2000 lile jicho litalala chini, dunia itakuwa na utawala mwingine. Kwa hivyo maneno ya kutoka Italia yakawekwa kwenye ile pesa mwaka ule ule 1776 wameuandika na pale kwa lugha ya Kirumi, na maneno ya kutoka Roma yameandikwa Novo Seclorum Ordo, yaani New World Order, mpango mpya wa dunia. Kwa hivyo tunapita kwenye maeneo ambayo mstari ulishachorwa zamani miaka mingi. Kwa hiyo mpango mpya wa dunia utafisi wengi sana na kuwainua wengi kuwa matajiri. Watakaoondoka na mpango mpya wa dunia ni mwisho wa ukandamizaji.
Dr. Sancho ni shule sana.
Nini mpango mpya? Wanawaza kukandamiza, watakuwa masikini, kwa sababu kuja kumiliki Pi kutoka kwenye pesa zako noti utafilisika.
Ni sawa na mwenye Pi anavyoweza kumfilisi mtu mwenye bureau de change. Anataka aichange Pi yote, basi atakupa hela hiyo na anafunga duka lake, haliwezi kuoperate tena, hana mtaji. Huenda ukafunga hata maduka matatu. Kwa hivyo tunakokwenda ni kuzuri. Karibuni kwenye Pi, safari imeanza nzuri mno. Huko mbele tujiandae kisaikolojia ili kutokuwa mikononi mwa polisi, kwa sababu una hela nyingi mpaka umeehuka, au ili kutokuwa mikononi mwa madaktari, kwa sababu una hela nyingi, furaha imezidi mpaka umelazwa au umezimia kabisa, au upo kwenye oxygen. Mimi shauri tuwe watu timamu kuanzia leo, tuamini kuwa hata sisi ni binadamu. Tukishika pesa ndefu tutafanya kazi ya kusaidia taifa letu na jamaa zetu. Asante.
Wow. Tunashukuru sana dokta, asante. Yeah, dokta, yani hapa nachanganya. Doto, karibu. Malizia dokta, nani Doto, fanya closing remark Doto, karibu.
Asante sana, asante sana. Ndugu zangu, niseme si mapayonea, nafikiri kuna mapayonea, lakini bado kuna watu ambao hawajaanza kuchimba. Katika dunia ya leo tuseme inavyokimbia kwenye mageuzi ya nne ya viwanda, PI Network imekidhi vigezo ya kwenda mageuzi ya nne ya viwanda pamoja na biashara. PI Network ina mpango mkubwa sana na imejenga mifumo ya kufanya transaction online bila kuhitaji fedha ya makaratasi popote duniani. Kwa hiyo tunazo kampuni sasa zimejengwa zaidi ya 600 na tunazo kampuni ambazo zinasubiria kupitishwa ama kufanyiwa uhakiki program zilizojengwa kama zimekidhi vigezo, na bado kuna nafasi nyingi tu za Watanzania, za Waafrika kuweza kujenga application mbalimbali. Kama wewe ni developer, unao uwezo wa kufanya kudevelop application yenye uwezo mzuri kwa ajili ya biashara. Unaweza ukaingia ndani ya Pi browser ukajenga application, baadaye timu kupo utaratibu wa namna gani unaweza kuikamilisha, na wewe ndiye utakayekuwa tajiri, utazidi kuwa tajiri kwa sababu utamiliki wafanya biashara wengi sana wa kidunia, na itakupa nafasi kubwa sana ya wewe kuwa mtu mwenye nguvu duniani pasipo kutegemea mamlaka yoyote kulingana na fedha zenyewe za mtandao. Lakini ikumbukwe mwanzo wa sarafu za kidigitali mimi naichukulia zilikuwa ni kama barabara tu, lazima kitu fulani kitokee alafu ng'ambo pili ionekane. Kwa hiyo mimi Pi naiona kama ni jiwe ambalo limetupwa ng'ambo ya pili, kwa hiyo linakuja kurekebisha yale mapengo yote ambayo yalisahaulika kwenye mambo ya utumiaji na huduma duniani. Kwa hiyo hatutoenda kubadilisha fedha kwa sababu fedha ya Pi inajitosheleza katika huduma. Tumeshuhudia mpaka sasa hivi Mwanza tunayo hospitali ambayo inatoa huduma ambayo mpaka sasa, lakini tunao wanaofanya tiba mbadala tunao, lakini watu wanauza bidhaa hii Tanzania hapa hapa. Tumeona Zanzibar wameenda mbali sana, wanauza hadi matofali. Kwa hiyo hii ni fursa wewe Mtanzania mwenzangu ichukue kama fursa namba 1 ya kuanza kukusanya Pi yako mapema. Shirikisha watu, kusanya kwa wingi. Asante sana na niwatakie usiku mema. Asante
Asante sana.
Yeah, tunashukuru sana walimu wetu kwa somo letu la leo ambalo lilikuwa zuri zaidi. Lakini niseme tu kwamba jamani, naomba walimu msikate tamaa, naona wanawahitaji watu, hata ni kama mimi ni kama nishakatisha tu, lakini watu wanawahitaji. Kwa hiyo mjiandae Jumamosi ijayo kwenye kipindi kitakachoitwa sasa MA ama or Ask Me Anything. Kwa hiyo tujiandae hicho kwa kitu kwa kujibu tu maswali, maana watu wana uchu sana wa kuendelea kuuliza maswali, lakini hatuwezi tukaendelea tukatumia muda mwingi sana kwa sababu kisaikolojia kuna namna moja ama nyingine watu wanaweza kachoka, hususan zaidi walimu ambao wameanza wakati kipindi kinafanyeje kinaanza rasmi. Kwa hiyo nikushukuru sana Dr. Kibona pamoja na Matondo kwa somo la leo. Tunashukuru sana jamani. Basi tuwatakie usiku mwema na wengine wote mliohudhuria kipindi cha leo tunawapongeza sana. Basi tuseme usiku mwema. Bye bye.
Asante.
sana kiongozi, asante.
Okay, asante.